Hii michezo ya Sarpcco msimu wa 11 inayoendelea hapa uwanjani imeanza leo, na hii michezo ya riadha mnavyoiona inakwenda vizuri kwa sababu imeanza kuonesha mafanikio katika yale miongoni mwa malengo ya michezo hii. Michezo hii ambayo ni ya nchi wanachama wa shirikisho la wakuu wa polisi ukanda wa kusini mwa Afrika inalenga pia kuwaweka askari pamoja, askari wa polisi pamoja, lakini ni nafasi nzuri ya kufahamiana na kujenga ushirikiano katika kupambana na uhalifu unaovuka mipaka. Wito wangu kwa wakazi wa Dar es Salaam, kwanza wawapokee wachezaji wetu katika mitaa yao, kwa sababu tunapita mara nyingi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Please, please, officials, anyone in the field, let's keep ourselves safe, please.
Nachowaomba ni kutoa ushirikiano, hata kama ni barabarani, wawapishe ili waweze kufika mahali pa michezo kwa ajili ya kutekeleza hili jukumu. Lakini pia tuna askari wetu, wana michezo wetu ambao wanashiriki. Lengo pia ni kupata ushindi.
400 meters
Sasa tutakapopata ushindi, manake ni sifa ya nchi yetu.
men semi-final, please report to the call room.
Kwa hiyo ninawaomba wananchi wale watakaoweza kufika kwenye viwanja, maeneo yanapofanyika mashindano haya, waweze kutoa ushirikiano kwa kuwashabikia wachezaji wetu.
At the same time, long jump women final, report to the call room, followed by 400 meters semi-final, report to the call room.
Viwanja vitakavyotumika kwa mashindano haya katika hii michezo inayofanyika kuanzia maandalizi ya tarehe 1 mpaka itakapomalizika rasmi tarehe 15 ni kiwanja cha Benjamin William Mkapa hapa tulipo, pia kiwanja cha Uhuru, pia tutakuwa na viwanja vya Gwambina, tutakuwa na viwanja vya Jakaya Kikwete Park pamoja na viwanja vya Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa PC Asha Salum Samu kutoka Jeshi la Polisi. Mashindano nimeona mazuri, ushindani ni mkubwa. Nashukuru Mungu nimeshika nafasi ya kwanza. Kwa wachezaji wenzangu ambao bado wanaendelea kushindana, na waombea Mungu wazidi kujitahidi, Mungu atawasaidia watashinda. Siri ya ushindi ni mazoezi. Ukifanya mazoezi kwa juhudi, Mungu atakujalia utashika nafasi ya kwanza, kwa sababu ushindani ni mkubwa sana.
Kwa majina naitwa Fabian Nelson Sule, ni mchezaji wa timu ya Polisi Tanzania, timu ya riadha, yani namaanisha ni mchezaji wa timu ya riadha ya Polisi Tanzania. Nimefurahi kushinda nafasi ya pili katika mashindano haya ya Sarpcco Games ambayo yamefanyikia Tanzania, yamefanyikia mji wa Dar es Salaam hapa. Nimefurahi sana kuwa mshindi wa pili. Pia nimeona wenzetu wamejiandaa vizuri, ametokea amenishinda. La lengo langu lilikuwa ni kushinda gold medal, ila haikuwa bahati yangu. Pia nina nafasi nyingine ya kutetea gold medal sababu nitakuwa nashiriki tena mashindano kesho kilomita 5 na cross country. Na waahidi wa Tanzania na tunaahidi Polisi Tanzania kwamba bado tuna nafasi ya kutetea gold medal katika mbio zijazo ya kilomita 5 na cross country.
Naitwa Wilhelm Gidabudai. Ni mdau wa mchezo wa riadha, lakini kwa leo niko hapa Dar es Salaam kama mmoja wa maofficials wa mashindano ya polisi kutoka nchi 16 au 17 zilizo kusini mwa Afrika, wanaita Sarpcco. Ni nchi nyingi sana, kwa hivyo mashindano yanaendelea vizuri. Tanzania kuwa kama host ni sifa kubwa sana na washiriki wote katika vikao vilivyoendeshwa jana vya technical meetings wameonyeshwa kufurahishwa sana na maandalizi mazuri ya Tanzania kwa kuwakaribisha wote, na vizuri sana wanakaa wanashindana kwenye uwanja wa Mkapa ambao ni uwanja very modern, uwanja mzuri sana. Nadhani Afrika hii inashika namba nzuri kwa ubora, lakini vile vile wanalala kwenye mabweni au hostel zile za University of Dar es Salaam. Imeleta picha nzuri sana. Hata majuzi tumeona mashindano ya dunia yakifanyika Oregon kule Marekani. Ni mashindano ya dunia lakini yamekuwa hosted na chuo kikuu cha Oregon. Kwa hivyo ni taswira nzuri sana kwamba ugeni huu mkubwa wa nchi 16 za kusini mwa Afrika kulala kwenye hostel za University of Dar es Salaam na kufanya mashindano kwenye uwanja wa Mkapa. Kwa hivyo ni jambo jema sana. Ni michezo yote ambayo yanachezwa kwenye Olympics ambayo ndio yanachezwa kwenye mashindano haya, lakini mimi na wenzangu tumebobea zaidi kwenye upande wa riadha na ndio mchezo uliofungua mashindano haya, na mpaka sasa hivi naona Tanzania tumekwisha pata medali mbili tayari, na nadhani kwenye mita 10,000 tumepata nafasi ya pili, Wanaume, na kwenye mita 5,000 tumepata nafasi ya kwanza kwa maana ya medali ya dhahabu kwa wanawake, na bado kuna mashindano yanaendelea na imani kabisa kwamba tutafanya vizuri.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.